Ya wiki hii tunao Kambarage Choir. Basi tutafahamu Kambarage Choir wametoka wapi, wamepitia wapi na mpaka sasa hivi wanafanya nini kupitia The Profile ya wiki hii. Jiandae tutazame profile ya wiki hii kutoka Kambarage Choir.
Hujambo na karibu katika The Profile ya leo ya Amka na TumsifuMungu hapa Star TV. Leo tunaliangazia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Shinyanga, AIC Kambarage Choir. Mwaka 1989 AIC Kambarage Choir ilianzishwa rasmi ikiwa na waimbaji 30 na wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Kwa Mungu Hakuna Mzee, ikimilikiwa na kusimamiwa na watu binafsi. Mwaka huo huo baadaye kwaya ilirejeshwa kanisani na kuwa chini ya usimamizi wa kanisa la AIC Kambarage, na ndipo kwaya ikabadilishwa jina na kuwa AIC Kambarage Choir hadi leo ikiitwa hivyo na ina zaidi ya waimbaji 50.
Mimi kwa jina naitwa Isaka James Biba, ni mmoja wa waanzilishi wa kwaya ya AIC Kambarage Choir kuanzia mwaka 1989. Tulianza kwaya hiyo kutumika, hatuna vyombo kwa sababu kwaya hii haikuwa na vyombo. Tulianza kupita kwenye familia za watu wanaotupenda ndani ya kanisa kutafuta vyombo. Basi tukaanza kuwa tunapata kagitaa kamoja, kagitaa ka pili solo, yani na bass tulikuwa tumeshapata. Hatukuwa na keyboard, tulikuwa tunatumia chupa ya Fanta na msumari kuweka kama ni taratibu ya kwamba tuweze kufanya kwaya iweze kuimba kwa hatua. Ikifika mahala fulani kwaya inaingia kulingana na msumari ambao unapikwa kwenye nini, kwenye chupa ya Fanta.
Kwa majina naitwa Sylvester Yahewa, ni mwimbaji mwanzilishi wa AIC Kambarage, na katika upande wa utumishi nilikuwa bwana mipango katika kwaya, na hapo mpaka tukafika mahala pa kustafu tukaachia vijana. Ile wakati tulikuwa tunaimba bila kutumia mic, na tulikuwa tunaimba kwa nguvu sana, na tulikuwa tunaeleweka kwamba hawa waimbaji wanaimba kutoka moyoni.
Asante Yesu, tumeona wema wako. Asante sana. Kama ilivyokuwa wakati wa Ayubu alivyokutana na mikasa, mara magonjwa, huku mali zake zikupuputika kama nzige wamevamia, ila imani yake ilimponya. Hadithi inasisimua hiyo. Mwaka 1999 wakati kwaya hiyo ikiwa ziarani nchini Kenya kwa mwaliko maalum wa Rais Moi wakati huo, walipata ajali mbaya ambayo iliwaacha na makovu na vidonda na wengine kukata tamaa ya kutumikia, hasa wakati wa ziara ya kiutumishi. Pigo hili kwa maneno yao wenyewe wanasema hawataweza kusahau katika historia ya kwaya na kanisa kwa ujumla.
Na baada ya kupata ajali hiyo, tunamshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni ajali mbaya, hakuna aliyepoteza maisha isipokuwa baadhi yetu kupata majeraha. Na baada ya kutokea ajali hiyo, mwalimu huyu Alex Burugu kwa muda mfupi sana alitunga wimbo huu Asante Yesu, ukimaanisha kumshukuru Mungu kwa sababu alituokoa katika bonde la mauti.
Wanasema jambo la kumshukuru Mungu pamoja na kujeruhiwa, lakini hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha. Mwaka 2000 pigo jingine tena, kwaya ilitekwa na majambazi maeneo ya Isangijo Kisesa mkoani Mwanza. Wakati huo ilikuwa ikielekea wilayani Magu kwenye mkutano wa Injili, na wengine waliumizwa kwa vipigo na kuporwa mali nyingi. Walimuita Mungu, Mungu aliwasaidia na hakuna mtu aliyepoteza maisha licha ya kupata maumivu ya kupigwa na kuburuzwa.
Ukiwa unasikiliza hii historia unaweza kudhani ni hadithi hivi, lakini pamoja na hayo yote safari ya utumishi iliendelea. Wanajivunia zaidi na kwamba wamefanikiwa kuieneza Injili ya Yesu Kristo ndani na nje ya mipaka ya nchi, na bado wanaendelea mpaka hivi sasa.
Naitwa Jafet Alex Bulugu, ni katibu AIC Kambarage Choir. Nimekuwa nikihudumu na kwaya hii kwa miaka sasa. Mimi wanapenda kusema kwamba historia ya AIC Kambarage Choir ni ya machozi, jasho na damu, kwa sababu ukikaa vizuri ukasikiliza wapi imetoka, ilikopitia na mpaka kufika hivi sasa, tunasema tu ni Ebeneza kwa kweli. Mungu ni mkubwa.
Najisikia vizuri, najisikia kubarikiwa kwa sababu ni kwaya ambayo ni kwaya kubwa, imeanza muda mrefu na mpaka sasa ina miaka 31. Kwa hiyo najisikia fahari kuimba AIC Kambarage Choir.
Mimi naitwa Mchungaji Charles Petro Rugembe, mchungaji wa kanisa la Pastoreti ya Kambarage, kanisa kuu la Waskofu mkoani Shinyanga, Dayosisi ya Shinyanga. Kuna watu wengi wameokoka kupitia kwaya. Kwa hiyo kwaya ni chombo cha muhimu sana. Mchango wa kwaya ya Kambarage ambao sasa ina umri wa miaka 31 ina mchango mkubwa sana. Kwa maneno mengine sema kwamba kwaya ya Kambarage inaweza kuwa ni chimbuko la kwaya zingine kuanza, kwa sababu kazi yake zinaonekana ni nzuri.
Kwaya hadi sasa imefanikiwa kurekodi albamu 10 za sauti na 5 za picha, na albamu ya kwanza walirekodi mwaka 2006 iliyojulikana kwa jina la Asante Yesu. Zingine 4 zilifuata ikiwa pamoja na Piga Kelele na ile Utandawazi, Buibui na Nguvu ya Maombi. Hadi sasa kwaya inajivunia kwa mafanikio iliyopata katika huduma yao, ambapo hadi sasa wanamiliki miradi mbalimbali kama vile mgahawa wa chakula, huduma za uwakala wa kifedha, mashine za kushonea nguo pamoja na studio ya kurekodi audio pamoja na video. Kwaya ya AIC Kambarage inapatikana pia katika kanisa la AIC Kambarage huko mkoani Shinyanga. Wanapatikana pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na Audiomack kwa jina la AIC Kambarage Choir.
Mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, kesheni katika sala. Na tena Bwana Yesu amekaribia. Yuaja kama umeme. Kesheni katika
Na kupitia profaili hii ya AIC Kambarage Choir tunajifunza kwamba tusiogope, tusikate tamaa na wala tusitishwe na vitisho vya shetani, maana Mungu yupo nasi wakati wote, hivyo tusiache kumtumikia yeye, ndiye mchungaji wetu mwema. Hii ni The Profile ya Amka na Tumsifu Mungu.
Na mtazamaji wa Star TV, hiyo ndiyo ilikuwa The Profile ya wiki hii, na kama ulivyojionea hao walikuwa ni AIC Kambarage Choir, ndio walikuwa nasi kwa wiki hii. Nadhani umejionea wametoka wapi, wamepitia wapi na changamoto zipi wamezipitia mpaka leo wamebaki imara takriban miaka 30. Si jambo dogo kwa kweli, si jambo dogo.